Ya Pokot Magharibi wameelezea kuwa huenda idadi kubwa ya wanafunzi wanaotoka katika maeneo kame kutoka jamii za wafugaji wakashindwa kuendelea na masomo yao iwapo serikali itatupilia mbali elimu ya bure. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Lukoi wakati wa ufunguzi wa madarasa mapya, viongozi hao wa kaunti hiyo akiwemo Seneta Julius Murgor, mbunge wa Sigor Peter Lokachapong na mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto wametoa wito kwa serikali kuzingatia upya agizo la waziri wa fedha John Mbadi kuhusu fedha zinazotengwa katika kufadhili elimu nchini.
Tufike.
Kuna vitu vingine lazima tuketi chini pia kama parliament tuadjaza kusema kwamba hii ingine hakuna haja, hii ingine hata ile mkate ya kwa nini kwa offices, wacha tujali ya wananchi, kwa sababu najua kwamba hii capitation ita affect mtoto wa maskini, mtajiri hana shida.
Sisi wenye kutoka sehemu hii, ikiwa kwamba hii mambo ya kufanya elimu kuwa ya gharama ita maanisha kwamba watoto wengi watatoka kwa shule. Kuna watoto wengi watoto wengi ambao wanategemea basari, na ndio unaona wakati wanalipiwa kunakuwa na enrollment ya juu. Wasipolipiwa watu wanatoka, wengine hata wanadifaa. Hata hii kidogo tunapeana sio 5,000 10,000 inawasaidia sana.
Na matumaini ilikuwa kwamba serikali iweze kusaidia. Sasa serikali inaposema ya kwamba kupitia minister inaposema ya kwamba ni ngumu, imekuwa ngumu, na sasa imekatwa, pesa hizo zimekatwa kwa mzazi, ni hali ambayo itakuwa ngumu, na bila shaka watoto wengi watapata ugumu kuendelea na masomo.